Tunaweza kusema kwamba huu ni zaidi ya upendo kutokana na kile ambacho kinatokea kati ya Official Masauti na TanashaDonna Oketch. Tunajua kabisa wawili hawa bwana wamekuwa wakisifiana lakini pia wakisapotiana kwa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya, na hii hapa ikionekana ni kitu kizuri sana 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 kati yao wawili, ambapo tunajua kabisa siku zote bwana, mwanamke mwenye akili na mwanaume mwenye akili wanapokutana huwa kinatengenezwa kitu kimoja kizuri sana sana sana. Unaambiwa bwana, uwepo kati ya TanashaDonna Oketch na Official Masauti basi unaambiwa ni zaidi ya urafiki kwa sababu watu hao hapo bwana wapo karibu, yani ile mpaka kupitiliza, kwa sababu watu hao hapo kila mmoja anamuappreciate mwenzake kwa kazi zake na vitu ambavyo anavyovifanya, na ndio maana wakaweza kumatch na wanafika mbali sana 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 sana. Tumeona video ya jana ambayo ni nyimbo nzuri kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Liar, ambayo nyimbo hiyo hapo inaendelea kufanya vizuri sana sana sana, ambapo watu wengi hawajaweza kuamini kwamba ingeweza kumake headline kama zote, na watu wengi hawajaamini kama nyimbo hiyo hapo ingekuwa ni ya Official Masauti ambayo angeweza kumshirikisha TanashaDonna, lakini watu wengi waliamini kabisa nyimbo hiyo hapo ni ya TanashaDonna Oketch, lakini bana ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni ya Official Masauti aliyomshirikisha TanashaDonna Oketch. Lakini TanashaDonna Oketch kwa sababu ya kumkubali Official Masauti amekuwa akiibeba nyimbo ile kama vile ni nyimbo ya kwake yeye kama yeye, na kitu hiko hapo kimekuwa watu wengi wakikipenda na kuonekana kwamba TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye ana moyo wa ajabu sana, ni mwanamke ambaye ana moyo wa kipekee kabisa, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wanasapoti kazi ambazo wanashirikishwa na wenzie wao, ambao watu wengi tumeona kabisa wakipuuza ama wakifanya tu vile ambavyo wanaweza kufanya juu juu, ili mradi tu kutimiza wajibu wa kushirikishwa. Lakini kwa TanashaDonna Oketch imekuwa ni tofauti sana na kimekuwa ni kitu sana cha kuigwa kwa TanashaDonna Oketch. Lakini bana, TanashaDonna Oketch wenyewe wanajiita as a family na Official Masauti kwa sababu wanajua ni wapi ambapo wametoka, ni wapi ambapo wanaelekea, ni wapi ambapo walikuwepo. Hivyo basi wenyewe wanajiita as a family kutokana na kile kitu ambacho wamejijengea wenyewe kama wao katika kazi zao, kwa sababu tunajua donation ni sehemu ambayo kuna watu wengi sana pale ambapo tunaona kabisa TanashaDonna ameweza kuungana na Official Masauti kwa sababu ya kufanya kazi nzuri zaidi, na kitu hiko hapo kimeweza kuleta effect kama hizi ambazo tunaziona. Ngoma ni kali sana sana, watu wengi wamekuwa wakisifia, watu wengi wamekuwa wakimsifia TanashaDonna kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya. Watu wengi wasingeamini kama kweli TanashaDonna angeweza kufika level ambazo leo sasa hivi amezifika, kwa sababu yeye alikuwa ni presenter katika media ya Nairobi huko Kenya, ambapo baadaye alivyokuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuchange na kuingia katika music, ambapo alikuwa sehemu sahihi kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa sababu ni mtu ambaye ana much experience kutokana na kazi ya mziki, hivyo ilikuwa kwake rahisi kabisa kupata madini ya kutosha kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo madini yale pale aliweza kuyapata na kweli akaonekana akiwa msanii kabisa mzuri na mwenye kipaji, na tulishuhudia kabisa mtu mzima Diamond Platnumz pia akimsifia TanashaDonna akisema kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye ana kipaji. Akasema kabla hajatoka nyimbo yake mtaona wenyewe kama TanashaDonna kweli ni mwanamke ambaye ana kipaji. Ni kweli tukamwamini mtu mzima Diamond Platnumz, tukasema kwamba kweli Diamond Platnumz akiongea kitu ujue kaongea kweli, kwa sababu tuliona akisema kwamba kweli TanashaDonna ni mwanamke mwenye kipaji, na kweli na sisi tukamwamini Diamond Platnumz na tukamsubiria TanashaDonna Oketch ili aje atuonyeshe kwa kipaji chake, na kweli alikuja tukakiona kipaji chake Bwana, ni noma sana, ni kitu ambacho amekifanya kizuri sana. Wote tukaamini kweli Donna alikuwa na kipaji kweli kweli. Ni vigumu sana ama kuamini mtu ambaye bado hajaanza kufanya kazi ya music, lakini baadaye anapokuja anaifanya na anaifanya kwa usahihi, hapo ndipo ambapo huweza kuamini na kuona kwamba kweli mtu huyu hapa alikuwa ana kila sababu ya kuingia kwenye music muda mrefu, ambapo watu wengi wakisema kwamba ebana, kama mfano TanashaDonna Oketch angeanza mziki way back, inawezekana angekuwa vizuri zaidi ya hapa, kwa sababu TanashaDonna sasa hivi ni muda mfupi tu, lakini anaonekana akifanya vitu vikubwa sana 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 kuliko watu ambavyo wanavitegemea. Hivyo watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana TanashaDonna, wamekuwa wakimsifia sana TanashaDonna kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni mabinti wengi ambao wapo lakini hawafanyi vile ambavyo wao wanafanyaga kwa wengine, kitu ambacho kimekuwa kikileta hamasa, kikileta na motivation kubwa sana kwa mabinti ambao wapo nyumbani na wanafanya kazi zingine, lakini wakiamini kwamba mziki wao wanaweza, lakini pia wakiamini kwamba bila pia ya kusapotiwa wanaweza wakaja katika industry na kufanya vitu vizuri sana. Tumeona TanashaDonna vile vile aliweza kuacha kazi yake ya presenter, pia akaingia katika music, lakini ndo huyu hapa sasa hivi TanashaDonna Oketch anafanya vizuri sana. Lakini ikumbukwe kwamba kabla ya nyimbo ya Liar ambayo imetoka jana na Official Masauti, nyimbo yake ya mwisho ilikuwa inajulikana kwa jina la Sawa, ambayo nyimbo hiyo hapo imeweza kufanya vizuri pia kinoma noma, ambapo watu wengi pia waliweza kuicongratulate, kuisifia sana kutokana na kile ambacho kilikuwepo ndani kwenye nyimbo hiyo hapo, ambapo watu wengi waliweza kuipenda sana nyimbo hiyo hapo, na watu wengi wakaweza kuigia credit sana Sawa, ambapo nyimbo hiyo hapo mara zote aliweza kumweka sana mtoto wake Naseeb Junior na akiwa kama video vixen wa nyimbo hiyo hapo, ambapo aliweza kuitendea haki sana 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 sana, kusema za ukweli, ambapo tulimuona kama vile Tanasha akisema kwamba yeye yupo sawa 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 na kila kitu ambacho kina happen, na tulimuona yule Nelson ambaye yupo katika filamu ya Selina ndio ambaye alikuwa kama vile video vixen katika nyimbo ile pale ya TanashaDonna Oketch, kitu ambacho watu wengi walikipenda sana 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 kutokana na nyimbo ile pale ya TanashaDonna na yeye mwenyewe akimzungumzia sana mtoto wake na kusema kwamba yupo sawa kwa kila kitu ambacho kina happen. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi na yeye yupo sawa kabisa, everything is alright, anakuambia yani kwa kweli nyimbo ile pale bana imekuwa ikihuzunisha na ikiwa na hisia kubwa sana kwa kila mtu ambaye alikuwa anaitizama. Una maoni gani mtazamaji wangu kutokana na hii collaboration ama hii chemistry ya Official Masauti na TanashaDonna Oketch? Umeikubali, umeipenda? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu.